Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wasikilizaji wetu wapendwa wa kipindi hichi maarufu, kipindi mkipendacho cha historia ya mpira katika mji wa Mombasa na vitongoji vyake. Leo ikiwa tumebahatika sana kupata historia ya aliyekuwa golkipa wa timu ya Kenya Harambee Stars, Mohammed Magogo katika miaka ya 70. Mohammed Magogo alianza mpira akiwa kijana mdogo katika mkoa wa Pwani, akahamia kutoka mji wa Kilifi hadi Mombasa, na hapo Mombasa ndio akakulia na kuweza kujumuika pamoja na vijana wa mitaani, akacheza timu zaidi ya moja, mbili au tatu, na amepitia mengi katika historia yake, na ni historia ambayo ni ya kutia motisha na kuvutia kwa vijana wetu wanaoinukia sasa hivi. Mohammed Magogo, karibu, tunakukaribisha katika kipindi hichi. Utupe historia ya safari yako, jinsi ulivyoinukia na kuanza kucheza mpira tangu udogoni mwako na kuinukia kwako. Itakuwa ni fursa yetu sisi kufaidika kutokana na yale uliotuandalia katika siku ya leo. Kwa hivyo sisi tunakukaribisha, karibu kwa marefu na mapana. Uanze kujieleza kwa wasikilizaji wetu, jina lako na kuzaliwa kwako na kuinukia kwako hadi tamati. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Salim Musa, jina kimaarufu Muhammad Salim Magogo. Nimezaliwa Kilifi Township. Nimechezea kutoka udogoni kwangu, nacheza mpira na upenda mpira. Babangu aupenda mpira, famili yangu tunaupenda mpira, mama, watu wote wangu wanapenda mpira. Nikaishi hapo Kilifi kama miaka 12, nikaondoka Kilifi na mamangu badala ya mzee wangu kufariki, nikaondoka Kilifi na mamangu mpaka Mombasa. Mombasa nimeishi Mwembe Tanganyika. Hapo Mwembe Tanganyika ni karibu na Guraya, ni karibu na Sidiria, ni karibu Sidiria Kipande, ni karibu na Majengo. Wote huo ni mtaa wangu ambao nimetembelea humo ni ndani na nje. Nimecheza mpira kuanzia utotoni mwangu Kilifi, nikaja zangu Mombasa. Katika Mwembe Tanganyika nilicheza hapo hapo kwenye uwanja wa Mwembe Tanganyika. Kuna uwanja ambao uwanja huo hufanya mkutano wa mitaa na sisi watoto huwa wanacheza mpira hapo, na klabu yetu hapo inaitwa Bahia Blanca. Nimecheza na wenzangu ambao wengi wamefariki na wengi wako ambao tunatembeana, tunasikizana. Nilipomaliza darasa nikasomea, nikaenda Kilifi, nilipotoka nilipoingia Mombasa hapo nilipokuwa nacheza udogoni mwangu hapo, kama nilivyokuambia Blanca, Bahia Blanca ndio klabu yangu. Nilikuwa nasoma Mvita School, Mvita Primary School mpaka klasi cha 4, nikatoka nikaenda zangu Tom Mboya Primary School. Nikatoka klasi cha 5 Tom Mboya Primary School nikaenda Freetown, ndio nikamalizia klasi cha 7 Freetown. Wakati huo nacheza mpira second division na klabu moja yaitwa West Ham ambayo ni Nyundo, iko hapo Sidiria. Klabu yao iko hapo Sidiria, nilikuwa nachezea hapo. Nimechukuliwa mdogo kutoka Bahia Blanc, nikawa nachezea hapo Sidiria, West Ham, Nyundo. Uwanja wetu huko tunafanya mazoezi Tononoka. Opposite ni Tom Mboya Primary School ambapo Faisal Club wakifanya mazoezi hapo. Katika utoto wangu ulikuwa kuna na mpenda goalkeeper mmoja alikuwa anaitwa Kitwana, ambaye kwa jina kimaarufu Kitwana Popat. Wakati huo alikuwa anachezea Faisal mwaka wa 68, 69, 70. Alikuwa anachezea Faisal. Alikuwa anampenda sana. Alikuwa amewika na ameinua mpira. Magolikipa wengi wamemfuatiliza yeye wa Mombasa wengi.
Nikachezea West Ham kwa muda. Wakati ule ilikuwako manake klabu kubwa zinangojea siku za form kama kusainiwa kucheza klabu nyingine na nyingine, na huwa wanatafuta watoto ambao wako talented wanawachukua. Nakumbuka siku hiyo nilikuwako niko West Ham jioni nafanya mazoezi, mara ikatokea kwamba fomu zimetoka, yani watu kujisaini na klabu zozote ambazo anataka au anapenda au klabu inamtaka. Niliporudi nyumbani jioni kama saa 1 hivi, sijafika kwenye mlango, naona gari imesimama nje na inaniita. Nikasongea. Niliposongea hapo nimekuta mzee mmoja aitwa Mohamed Kichwa. Mohamed Kichwa huyo ni mzee ambao kwa hivi sasa anaitwa scout wa Liverpool, Mwenge Football Club Liverpool. Akanitena na gari akanieleza kwamba niko nimetumwa na wazee kwamba nikutafute wewe, kwamba wazee wako tayari wakuchukue ucheze Mwenge Club. Nikawambia okay, nitafikiria, nitawajibu baada ya siku 2. Sawa. Siku ya pili yake asubuhi Faisal wakaja, wakawa na maneno hayo hayo, nikawaambia ngojeni nitawajibu. Siku hiyo hiyo Western Stars, ambapo wako ni timu ya mpira inaitwa Western, kuna Ramogi na Western Stars. Western Stars wakanifuata, Ramogi pia wakanifuata. Maanake mwezi huo unakuwa ni vurugu, kila klabu inatafuta wachezaji. Sasa wakati ule mimi nikawa nafikiria pale ambapo nitakwenda kuanza mchezo huo mpira nitaanzia vipi, kwa sababu klabu zote hizo zina wachezaji wakubwa wakubwa, kuna magolikipa wakubwa wakubwa hapo. Yani kitambo nijulikane, lazima nifanye kazi kweli kweli kuchukua nafasi hapo. Sasa nikaanza na Faisal kwenda mazoezini Faisal. Nilipokwenda mazoezini Faisal, kukawa muhindi mmoja ambaye ni mkubwa wa Moons Cinema, ndiye mwenye Moon Cinema, anaitwa Mahindra. Akaingia katikati akaivuruga klabu ya Faisal yote, akachukua timu hiyo akaipa jina Jogoo Football Club, ambayo klabu yake iko pale pale Moon Cinema. Wachezaji wote wakubwa wakubwa wakaenda hapo wote. Faisal ikawa haina wachezaji, wanaanza kutafuta wachezaji. Mwaka huo wote ilikuwa kuna goalkeeper mwingine ambaye pia alikuwa akicheza Faisal, anaitwa Bad Saidi, mtu wa Kisauni. Bad Saidi alikuwa goalkeeper mzuri, kwa ndo goalkeeper wa kwanza wa Faisal, akatoka kaenda zake Jogoo, nikawa niko naye pale Jogoo. Ligi haijaanza, Mwenge wakanifuata tena, yani mwezi haujamalizika, Mwenge wakanifuata tena. Nakumbuka ile kama asubuhi saa 4 hivi siku ya Jumapili, niko kwenye hoteli moja pale Guraya inaitwa astaghfirullah alazim, hoteli ya Bibi, hoteli ya Bibi. Nikishtukia saa 4 wamekuja pale wazee, Nasir Doran akanifuata, akanieleza, tukakubaliana, nikaondoka moja kwa moja mpaka Mwenge. Nikaenda nikaanza mazoezi Mwenge. Kwanza Mwenge kuna goalkeeper mwingine Mtanzania ambaye alikuwa ameletwa hapo. Kwa hivyo tulikuwa kuna goalkeeper wawili, mimi na goalkeeper mmoja Mtanzania na mtoto mmoja wa Kijaluo anaitwa astaghfirullah alazim, anaitwa Omondi. Kwa hivyo goalkeeper watatu.
Sasa ikawa hapo ndio nivuta nikuvute atakayechukua nafasi ya kwanza, na mambo yale ya kuvuta nivute nilikuwa kunayapenda sana, manake ndio yanakutia moral na kuanzisha kufanya mazoezi kwa juhudi, mashindano, kuna atachukua nafasi hiyo. Ndio mwanzo wangu wa kucheza mpira hapo.
Naam. Ndugu Magogo, wewe kama goalkeeper ambaye ulikuwa na tajriba kubwa sana katika timu ya taifa ya Kenya, umechezea timu ya Kenya na ume experience mambo mengi, na vile vile baada ya kuondoka wewe, ile nafasi sana ikawa imechukuliwa na goalkeeper Mahmoud Abbas. Lakini tunaona kwamba katika magazeti ya wakati huo baadhi ya waandishi wa habari walikuwa wakiwalinganisha Mahmoud Abbas na Dan Odhiambo, pengine wakisema kwamba Mahmoud Abbas hakuwa bora kuliko Dan Odhiambo. Sasa wewe kwa maoni yako, ulivyoiacha timu ya Kenya na kwenda zako sehemu za Arabuni kucheza katika mpira wa kimataifa, una yapi ya kutueleza kuhusu ulinganishi huu wa goalkeeper Mahmoud Abbas na Dan Odhiambo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuala ya Mahmoud Abbas kuja timu ya taifa ni na kumlinganisha Mahmoud Abbas na Dan Odhiambo. Dan Odhiambo alikuwa ni goalkeeper wa Luo Union. Wakati huo ilikuwako kuna tug of war baina Luo Union na Gor Mahia. Wachezaji wa Gor Mahia wakafungua timu inaitwa Luo Union. Nusu wakaenda Luo na wengine wakabakia Gor Mahia. Wakati huo goalkeeper wao ni Dan Odhiambo, ndio goalkeeper wa Gor Mahia, na mimi Mohammed Magogo goalkeeper wa timu ya Kenya Boys, na Jairus Adams alikuwako ni goalkeeper wa Abaluhya. Hao tuko goalkeeper wanne ambao ndio timu ya taifa. Mimi kama first goalkeeper, second goalkeeper siku haikupatikana kwa sababu hata siku moja sijakaa nje ya ubao kuangalia mwenzangu anacheza. Kutoka nilipochukua kwa James Sianga nimecheza mpaka nimeondoka nikaenda zangu. Sasa basi, mtu analingana na Mahmoud Abbas kwa kulingana kwa mchezo ni uongo kabisa. Huwezi kutoka Coast ukaja ukachukua nafasi tu moja kwa moja hivi, haiwezekani. Wakati wetu ulikuwa ni ukabila, ukabila kweli kweli, ukabila ndani ya magazeti, ndani ya maredio yanatangazwa. Yani ukikaa ukikompare Mahmoud Abbas na Dan Odhiambo, mambo tofauti kabisa, tofauti kabisa kabisa kabisa, kama ardhi na mbingu. Na ukitoka Coast kuja kucheza timu ya taifa, watakana uwe super good, super good, uwe extra, ndio utacheza timu ya taifa. Ikiwa ni goalkeeper tu hivi hivi hushida kupata. Na nakumbuka wakati huo wa sisi tunacheza, makocha ni wazungu bwana. Mzungu hawezi kubadilisha, hawezi kumchukua mtu rejareja. Mzungu hawezi kuharibu jina lake kwa chora kabila, hawezekani. Mzungu ako na Ray Wood. Nakumbuka na marehemu manager wetu kwa Mahmoud Mohamed. Nakumbuka siku hiyo akaniita, wakaniambia sisi tunajaribu kumleta Abbas. Kaambia sawa. Akaletwa Abbas, akatujoin. Wakati huo tuna trip ya kwenda Seychelles. Tumeondoka sisi kwenda Seychelles, mimi, Mohammed Magogo, Mahmoud Abbas, Dan Odhiambo, Jairus Adam. Tunakwenda Seychelles kwenda kusherehekea Independence Day ya Seychelles. Tukacheza mechi nne, nimecheza mechi zote hizo mpaka nikamaliza nne, nikarudi Nairobi. Kufika Nairobi tulikuwa tunajitayarisha kwenda Malawi kwa game ya Eastern Central. Ikawa Mzee Kenyatta akafa. Alipokufa tukastopishwa, hakuna kusafiri wala kuondoka. Na wakati huo ilikuwa kwa mimi najitayarisha kwenda zangu kwenda Saudi Arabia, Abu Dhabi, United Arab Emirates. Ilikuwa katika njia hiyo, ikawa siwezi kuondoka kwa sababu ya ndege haziruki. Mzee Jomo Kenyatta amekufa, ndege haziruki, na mimi natakikana niweko United Arab Emirates. It was 28th natakikana United Emirates, ambapo 30th timu ya United Emirates ambayo imenichukua inaondoka inakwenda kwenye camping for 1 month in France, na ilikuwa lazima niwe na hiyo timu. Ikanibidi mimi ni travel kwa gari mpaka Dar es Salaam, ni connect flight mpaka Dubai. Hivyo ndio ilivyokuwa. Lakini na kusema ati kwamba Mahmoud Abbas amechukuliwa kiholela ni urongo kabisa. The boy was super good. The boy was super good. Nimemwacha akiwakilisha Kenya kama mchezaji mzuri kweli kweli, ambapo alicheza, sidhani kama alipoondoka alikaa reserve kwenye position akamwachia mtu kucheza, sidhani. Manake I don't recall, sidhani wala sikusikia. Alicheza mechi zake zote mpaka akaondoka. Kama nilivyoeleza kwamba mchezaji wa Coast lazima uwe super good. Wakati huo tulikuwa kwa wachezaji wa Coast watatu, wanne, sorry, wanne, tulikuwa wanne. Tulikuwa mimi, Kadir Farah, Rashid Bino, Rashid Mohamed, Rashid Bino na Mahmoud Abbas. Hao watu wanne walikuwa kwa timu ya taifa ya Kenya wakati huo. Mahmoud Kadir kwa timu zake za kumalizika malizikia hapo wakati huo. Umeshaona? Sasa mtu kusema ati Mahmoud Abbas amechukuliwa kiholela ni uongo kabisa kabisa kabisa. Manake zamani ulikuwa kwa uwezo kuchukuliwa wewe kuwa kutoka Coast hivi hivi tu, lazima uwe super good. Manake gazeti zinawataka Wajaluo na Wabaluhya wote wanazungumzia habari hiyo, si media. Ukiingia uwanjani wewe unatukanwa wewe peke yako, kama wewe ndo ile mechi ni wewe mtu mmoja tu, unatukanwa wewe tu mpaka game inamalizika, unatukanwa wewe tu. Siku ya pili unatiwa kwenye magazeti wewe tu, unatukanwa nyinyi tu. Nitawapa mfano siku moja. Siku moja tulikuwa tuna Champions League Cup ambao walikuwa kwa sisi na Gor Mahia, Kenya Breweries na Gor Mahia. Ikatokea kwamba sisi tuko kwenye camp, Kenya Breweries iko kwenye camp, tuko kwenye camp. Siku yake, asubuhi yake ni Saturday, Sunday ambao tunacheza hiyo game, gazeti ikaandikwa maneno kwenye gazeti. Yale maneno yaliyoandikwa ndani ya gazeti hawakuandika mechi, habari ya mechi kuchezwa baina ya Kenya Breweries na Gor Mahia. Waliandika wachezaji, waandikaji kwenye magazeti wanaandika kwamba leo tunakwenda uwanjani kwenda kuchagua best goalkeeper wa Kenya baina ya Dan Odhiambo na Mohamed Magogo. Umeshaona? Sasa mimi sikuwa na habari hizo, na mzungu ndo alikuwa na habari hizo na hakunieleza. Sisi tumekwenda breakfast, hakunieleza kabisa. Maana ilikuwa kwa turuhusi, mzungu alikuwa hataki watu wasome magazeti before the game. Ikiwa siku mnacheza game kama leo, gazeti hamuioni kwa mzungu. Sasa ikawa kwa bahati nzuri au mbaya, kuna mchezaji mwenzangu ambaye anaitwa James Ojiambo alikwenda ofisini kwetu akakuta gazeti kule. Kuna ile gazeti akaikata kipande akaniletea. Ilikuwa kuna karumu moja akaniletea. Akanambia, bwana we, kesho una kazi kweli kweli. Naambia kwa nini? Anaambia soma gazeti hiyo. Nikisoma gazeti inasema kesho hatuendi kuangalia Gor Mahia na Breweries, twenda kuangalia best goalkeeper atakayechukua Kenya nafasi ya kwanza.
Tukaingia uwanjani siku ya Jumapili, nakumbuka kama hivi, tukawashinda Gor Mahia 3-0, 3 mtungi. Hapo mimi ni captain wa timu ya Breweries. Nakumbuka Alan Thigo ndio captain wa Gor Mahia, akachukua fulana yake akairarua, mpira umalizika, akairarua akaitupa chini. Sisi tunachukua kombe tunakwenda zetu. Sasa akitokea kama hivyo, imeenda kama hivyo. Siku ya pili gazeti ilikuwa siandike best goalkeeper nani, alikuwa nani, yalizimia hivyo hivyo akanyamaa kimya, yalizimia hivyo hivyo akanyamaa kimya kimya, kama kwamba wao hawakuzungumza habari hizi. Maanake wa announce kwamba best goalkeeper wa Kenya ni Mohammed Magogo, walikuwa kwa announce hivyo, lakini baada ya tumewafua goli 3 akaona hakuna njia isipokuwa kunyamaa kimya. Gazeti wakaanza kutangaza sisi, oh, timu iko nzuri, wana mpira vizuri vizuri, kwisha, finished. Hiyo ndio kwa mambo yalikuwa zamani. Sisi kupata position tabu sana, mpaka uwe super good. Hayo ndio nilionao mimi naeleza.
Naam, baada ya kutupa taarifa yako na historia yako vizuri sana ya kueleweka, na tumefahamu na tukajua mambo mengi ambayo tulikuwa na tashwishi nayo, lakini umetuwekea kila kitu mahala pake. Kitu kimoja pengine nikukumbushe tu, hili jina Magogo silioni kwa kuwa ni jina la familia wala nini, lakini ndio kawaida ya watu wa Mombasa. Watu huwa na majina yao na majina wanasema ya kubandika, ama wazungu wanatuambia nickname. Kwa hivyo natarajia kwamba hili Magogo lina sababu yake mpaka likaja ukajulikana kama Magogo. Tafadhali tuangazie hebu hii Magogo ilikuja vipi. Halafu tukimalizia hapo, naomba utuangazie sasa safari yako ya mpira baada ya kwamba sasa ushahamia kutoka Mombasa, umeondoka Mombasa kwenda Nairobi, na kule Nairobi ndiko mambo yakafunguka zaidi, ukacheza timu ya Harambee Stars, halafu kukatokea tokea mambo ambayo twapenda utuangazie leo tuhakikishe na tujue kwamba hivyo ndivyo ilivyo, kwamba ulipata safari ukaondoka hapa nchini kwa miaka mingi sana mpaka kurudi tena, inakuwa sasa watu vijana wadogo hawakuwahi kukuona, tunakuwa sasa ni watu wa kuhadithiana kuhusu Magogo, Magogo, Magogo. Kwa hivyo leo ni siku ambayo napenda utandaze kila kitu mezani, watu wapate kujua somo hili la historia ya Mohammed Magogo. Karibu bana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohammed Magogo, jina kamili Mohamed Salim Musa. Magogo ni jina la nickname, wanavyozungumza wazungu nickname. Nilipawa chuoni wa Sharif Alwi kwa mkufunzi mwanafunzi aitwa Bampini, alinipa jina Magogo kwa tufanya mazoezi pale Mwembe Tanganyika. Zamani kuna uwanja ni mkubwa sana, kulikuwa hakujajengwa majumba. Nilitoka Kilifi mwaka wa 68. Babangu alipokufa, toka Kilifi kaja mamangu mpaka Mombasa, tukawa tunaishi Mombasa. Nasoma Mvita Primary School. Maliza Mvita Primary School, nikatoka Mvita Primary School nikaingia Kongowea Primary School. Kongowea Primary School nikaenda zangu Freetown, nikamaliza Freetown, nikaingia Mombasa High School, nikamaliza form 4 Mombasa High School. Basi sikuendelea tena. Form 4 basi ilikuwa mwisho hapo. Sasa basi nikizungumza kwa kirefu itachukua wakati mwingi, maanake story ni kubwa sana. Nimeona kwamba afadhali nizungumze. Kwa nishakata shauri nisizungumze tena, hata kwenye matelevision, hata kwenye maradio nisizungumze tena, kwa sababu nikizungumza napata kitu kama hisia hivi na machozi na kutoka, nazungumza kwa hamaki yani, kwa sababu nimerudi nimeona mambo tofauti makubwa sana sana sana, tofauti kubwa sana. Nimetoka Mombasa nikacheza na klabu nyingine inaitwa Nyundo, Wakati huo ulikuwa unaitwa West Ham Second Division, na kabla hivi ulikuwa na timu pale Mwembe Tanganyika inaitwa High Goal Star. High Goal Star ilikuwa timu inaitwa High Goal Star. Ilikuwa na wenzangu nao hapo, kina Said Yunus, kina wanyama wengi wenzangu nao. Hapo Sidiria kuna sidiria mbili, kuna sidiria kipande na sidiria. Sasa sidiria yenyewe ndio ilikuwa kuna West Ham, ndio iko hapo. Nafanya mazoezi, niko na West Ham hapo. Tunafanya mazoezi tunanoka ground. Sasa na Faisal wanafanya mazoezi Congo Primary School. Kongowea Primary School iko hapa hapo opposite. Nikaenda Faisal wakati wa Ali Kajo anaendelea, na nikitoka skuli pale namwangalia vile anavyocheza Ali Kajo, ninapoteza kama nusu saa au saa, kisha nakimbia tunaondoka kwenda kuwajoin wenzangu West Ham.
Mpaka hapo ni mwisho wa sehemu ya kwanza. Ungana nasi katika sehemu ya pili ya kanda hii.